Ikiwa Alikiba anaendelea kuandaa albamu yake ya tatu katika muziki wake, na of course kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi ambazo amekwisha kufanya na baadhi ya wasanii pia na maproducers kutoka nchini Nigeria. Kitu kikubwa ambacho pia kinashawishi watu wengi kuisubiri albamu hii ni jinsi gani Alikiba amekuwa serious tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu watu wengi walimsema Alikiba kwamba ni moja kati ya wasanii ambao hawafuati kile ambacho mashabiki maybe wanakihitaji kufanya collabs na vitu kama hivyo. Kama utakumbuka before ya hizi zote ambazo zinaendelea sasa hivi, tunamwona yuko studio na wasanii kutokea Nigeria. Alikiba aliwahi kufanya kazi na MI tu, ndio, kutokea nchini Nigeria na Pato Ranking Coke Studio, lakini hawajawahi kufanya kazi ni real ukiacha na hiyo Coke Studio Africa. Lakini ukiacha hivyo, pia wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na back to back, na of course Alikiba hilo swala kama amelizima hivi from now on, lakini pia kuhusiana na collabo sasa hivi ameamua kuwa serious kinoma noma kwa kuandaa albamu yake na kushirikisha vichwa kibao ambavyo pengine kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu mashabiki kuona Alikiba na take action kuhusiana na kushirikisha wasanii kutokea nchini Nigeria, ili mradi tu pia na yeye aweze kuendelea kumaintain kwenye game, kwa sababu Nigeria kikweli wasanii wake wameshavuka sana, yani wametupita ki muziki mbali zaidi. Kwa hiyo pale ambapo unapata nafasi ya kufanya nao, basi unakuwa una nafasi kubwa ya kuliteka soko la Afrika, na ndio kitu ambayo nadhani mashabiki walikuwa nakililia kwa ukubwa zaidi. Lakini Alikiba sasa amekuwa serious na katika maandalizi ya albamu yake ambayo of course atakaa wiki 2 nchini Nigeria. Nimekuwa nikikwambia story kwa most of the time pia kuhusiana na maandalizi ya album ya Alikiba. Yuko nchini Nigeria na atakaa kwa wiki 2 kama alivyo tweet kupitia akaunti yake ya Twitter. Ameshafanya kazi na ma producers na wasanii pia ambao nimeshakutajia. Of course Rudeboy, Singah, Mayorkun kutokea Nigeria na bado wengine tutaendelea kukufahamisha, lakini moja kati ya watu pia ambao wameonekana wakiwa na Alikiba ni pamoja na Praise. Huyu ni music producer pamoja na msanii. Kwa moja kwa moja Alikiba pia pata nafasi ya kukaa na huyu jamaa, na kupitia akaunti ya Official Praise amepost kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yupo na King Kiba, the King of East Africa, na kuandika hivyo. And by the way, yeye mwenyewe anaenjoy sana kufanya kazi na Alikiba. Official Praise, moja kati ya maproducer kutokea nchini Nigeria, kubwa kinoma noma, lakini pia wasanii kutokea nchini Nigeria. So huyu jamaa pia amehusika kwa kiasi kikubwa pia kufanya kazi na Alikiba kupitia albamu yake ambayo Alikiba anatarajia kuitoa ndani ya miezi hii michache tu. Na hii imekuwa ni promise ya muda mrefu sana, na Alikiba nao amekuwa sio mtu ambaye anaweza kadanganya kwamba atatoa ngoma then asitoe. Kwa hiyo mwisho siku albamu hii hapa nadhani watu wanaweza kaitegemea mwezi wa 3 wa 4 hivi, ni album ambayo inaweza kuwa kwisha kuachiwa, kwa sababu Alikiba ameonekana yuko real na yupo na upepo wa kutosha kuweza kuachia album hii. So Official Praise pia ameingia kwenye list ya watu ambao wamefanya kazi na Alikiba katika maandalizi ya album ya Alikiba. So more stories, more info zitakam. Endelea kusubscribe, kutana on notification kwa more stories kupitia channel yetu, utafahamu wasanii gani ambao pia wameingia kwenye list ya wasanii ambao wamefanya kazi na Alikiba.